Karibu sana mwanamichezo, tuweze kuzungumza mambo mbalimbali yanayokuwa yakihusiana na michezo na burudani. Kama bado haujasubscribe, fanya hivyo uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani. Na ripoti kutokea hapa katika tawi la Shabani Mpira Pesa Magomeni Mikumi jijini Dar es Salaam. Nia na madhumuni yangu twende tukayaangazie yale mambo mbalimbali ya kimichezo na burudani. Ndugu yangu Shabani, uko poa?
Niko poa, nashukuru Mungu bwana, si wewe bwana.
Mimi niko poa, sijui wewe.
Ndio, vipi hali zaidi?
Heri kabisa.
Karibu.
Mimi nimekuja bwana, nataka tuzungumze yale ya kimichezo na burudani.
Umefunga? Umefunga maana kwa lazima wanafunga na Ramadhani ndo kama hivyo wanafunga.
17 kwa upande wangu.
Sasa hivi kusema mimi sijui sijafunga dini yangu, dini zote zinafunga.
17 leo kwangu, sijui kwako.
17 eh? Basi inshallah alhamdulillah.
Kwako?
Mungu akutie baraka. 17.
Kwako naye 17. Bwana ndugu yangu, tuanzie hapo bwana. Bodi ya ligi jana jioni imetoa taarifa na lungu kubwa kweli kweli kwa vilabu mbalimbali, lakini kufungiwa kwa Selemani Mwalimu kumezua gumzo. Vile vile faini ambayo amepigwa Duchu ni miongoni mwa gumzo pia ambayo pia imeleta kaukakasi, lakini watu wakaenda mbali zaidi. Mbona Ibrahim Bacca alimkunja mtu na hakutozwa faini?
Kwanza sio kamati ya nini?
Kamati ya masaa 72.
Ile tunaipa jina ya kamati ya maslahi. Sio kamati ya masaa 72 kwa sababu haitoi maamuzi sahihi. Simba tumefungiwa mchezaji huyu Selemani Mwalimu, mchezaji wa tatu. Tunajua ndo sheria ambazo na ndivyo kanuni ambavyo vimewekwa kabla ya ligi na viongozi wetu. Wachezaji na wenyewe binadamu wanapandisha jazba, wanafanya matukio. Baadaye matukio yale yanaathiri timu. Tumefungiwa Jonathan Sowah, tumefungiwa Alassane Kante. Tunaona na Mwalimu naye kashindwa kujizuia, tumefungiwa kwa Selemani Mwalimu. Swali tunalojiuliza wana Simba wengi, hii kamati nyuma kuna watu wanao control, haifanyi maamuzi wenyewe. Hii kamati ndo ya masaa 72. Hii kuna watu wako nyuma yao wanawa control wafanye kitu. Kamati ya ovyo haifai kabisa.
Shabani.
Ya ovyo haifai kwa sababu ligi hii mechi namba fulani ya Mtibwa dhidi ya Nyuma Mwiko KMC Complex, Diarra alifanya tukio, mpira umeshambuliwa nyuma mwiko, Diarra akakamata mpira, kamfuata mchezaji wa Mtibwa alikuwa anaondoka na ile zile kamsukuma. Kuna adhabu ilitoka? Hakuna. Ibrahim Bacca mechi ya Mbeya City, watu tumepiga kelele na ndio maana alifungiwa. Ibrahim Bacca mechi dhidi ya JKT Tanzania kamzalilisha Ali Msengi, kafanya tukio, lakini tukio lile la kumdhalilisha Msengi kaenda kufanya shambulizi, Diarra kauchukua mpira, Bacca kamkaba vizuri Msengi, baadaye kamkunja, alafu kataka kumwadhibu kama mwanawe,
Analeta ukoko.
kamkunja na kamwambia kabisa, yani mdomoni unaona kabisa mtu anasema, yani anataka kupiga na ngumi au kibao. Kamati iliyokuwa nyuma ya watu imesema nini katika hili? Wako kimya. Kamati hii ya masaa 72 imemhukumu mwamuzi namba 1 afungiwe miezi 6, lakini goli ni goli halali. Kamati ya ovyo ovyo ovyo, kwa sababu kama mmekiri goli halali na mwamuzi mnafungia miezi 6, waamuzi wetu wanaochezesha kila mechi wanachukua posho imezidi 300,000 400,000. Ukimfungia miezi 6 akipigwa hesabu na lile goli alokataa anapewa hela yake, sala kaa nyumbani. So hasara kwetu sie Simba. Futa kabisa huyu mwamuzi akapanga matokeo na familia yake. Si anaitwa Kasimu Mpanga, akapanga matokeo na familia.
Hawezi akachezeshe mdako, hawezi akachezeshe rede, hawezi akachezeshe kamba ya kuruka. Sio mpira wa miguu. Kwenye mpira wa miguu watu wanatia hela. Ningewaona wamana kamati ya masaa 72 ingemuondoa kabisa katika orodha ya waamuzi wa Tanzania. Wamekiri wao ni goli. Wao wamemfungia miezi 6, miezi 6 ligi hii haijaisha. Kwa hiyo anarudi tena kuja kufanya madudu aloyafanya. Watu wanatia hela kwenye mipira. Watu wanapoteza maisha kwenye mipira. Watu wanafanya vitu vingi kwenye mipira. Kwa nini mwamuzi ndani ya dakika 90 kwa posho yake 200,000 500,000 aende kuzuru watu wengine? Ondoa Kasimu Mpanga. Wale Skaria huwa hii kamati ya masaa 72 iko nyuma ya watu. Hey! Inawezekana nyumba zao hawajamalizia bati. Wanataka hela za kuchanja wakamalizie. Inawezekana hawajanunua magari mazuri, wanatumia ST, wanataka wakanunue gari zuri. Wasitumie hiyo njia. Wanaua mpira wa Tanzania. Walowekeza hela kwenye mpira wa Tanzania ni Watanzania. Bakhresa, Mohamed Dewji, Ghalib Saidi, sawa, TRA letu ya mapato. Watu wamewekeza mpira utumike sheria 17. Kwa nini we Mpanga utumie sheria zako za kujipatia riziki na familia yako? Ondoa huyu Mpanga, hafai. Ondoa. Ondoa. Nchi yetu imekuwa na heshima kimpira kwa sababu vilabu vinafanya vizuri, kwa sababu watu wameweka hela. Leo tumepata nafasi tulipata nafasi ya kushiriki CHAN tukiwa sisi wenyeji. Leo tumepata nafasi ya kushiriki AFCON katika nchi wenyeji na sisi tumo. Kwa marefa hawa wanarudisha mpira wa Tanzania nyuma. Kwa marefa hawa watarudisha matajiri nyuma. Kwa marefa hawa watafanya watu mpirani wasiende. Futa Kasimu Mpanga.
Lakini watu wameenda mbali zaidi na kusema ya kwamba kama mmethibitisha goli ni halali, mbona hamkutupa alama zetu tatu?
Kisheria hiyo hakuna. Mwamuzi atabaki anafungiwa. Adhabu zingine zitatumika, pointi zinaondoka. Kuna watu goli lile baada ya kukataliwa wamepoteza maisha. Kasimu Mpanga ana kesi ya kujibu kuhusu ya watu walioondoka kwa sababu ya lile goli. Alafu mnacheka cheka naye tu mnamfunga miezi 6. Ondoa kamati, ondoa Kasimu Mpanga. Wote hawana uweledi wa kuongoza majukumu mliowakabidhi. Kamati ya ovyo masaa 72. Kama watu wamepoteza maisha baada ya lile goli kukataliwa, mwamuzi anafungua miezi 6. Wewe unaona ni sawa? Mtu kakunjwa kwa ngumi. Kama sheria 17 ipo sheria, ukiinua daruga meno akionekana unataka kumwataki mchezaji mwenzio, hata ukimkosa unapewa adhabu. Baka kakunja, kainua mkono, sio kosa, fungia Baka. Kamati kwa sababu iko nyuma ya watu. Dickson Job nje miezi 2. Na Baka kila pini watu watazalilika. Tufuate sheria, tusiangalie na mtu gani kazalilika katika nafasi gani. Si leo tumefungiwa namba 9 wetu watatu. Tunalalamika. Hatuchezi. Jonathan Sowah, Selemani Mwalimu na Alassane Maodo naye alikuwa katika kesi. Kamaliza mechi 5. Baka asifungiwe yeye nani? Analeta uni kwenye mpira. Fungia. Msipofungia Baka. Msipofungia Baka, basi TFF na kamati zenu zote ligi hiyo nyinyi mna watu mwapangia ili wafanye vizuri kwenye hii ligi. Wasipomfungia Baka, TFF wanashiriki kutuhujumu Simba. Kamati zinashiriki kutuhujumu Simba. Waamuzi wanashiriki kutuhujumu Simba. Ina maana gani tucheze ligi? El Hilal Omdurman wanacheza ligi ya Burundi. Twende tukacheze Zambia. Wabaki wao na hao shangazi zao.
Wasipomfungia
Wasipomfungia Baka kwa kosa lile, kama Diarra wa kumfungia makata 72 na kamsukuma mtu wakati mpira anao yeye makusudi, kamfuata kamsukuma hajafungia. Baka kamkunja mtu lobali. Kwanza yule kafanya lobali kesi miezi 6 bila zamana. Baka kapiga lobali, kakaba mtu, katishia kupiga, jela miezi 6.
kamati haijazungumza chochote.
Haijasema lolote, imenyamaza kimya. Wale sifuta hiyo kamati.
Wale siondoa huyo Mpanga akapange matokeo na familia.
Ila umeiona Selemani Mwalimu.
Wameiona ya mwalimu na kafungiwa, na tumekubali Simba. Kama kuna watu waliwapanga ili wafanyikiwe kwenye mpira wa Tanzania, sisi wametuweka tuna maana gani? Watuondoe. Viongozi, tafuteni ligi tukacheze. Tuwaachie na ligi yao ya shangazi na wifi. Leo kuna watu kwenye ligi hii wana timu zao kabisa na familia, wanapanga matokeo, mmenyamaza kimya. Na watu wanalalamika. Leo timu hiyo hiyo inayolalamikiwa ndio ilikutwa chumba chao cha maji kina mabomba ya sindano. Leo timu hiyo hiyo makomando wake tena kwa kujivimba kabisa na kuvimba ndio alizuia timu yetu isiingie kufanya mazoezi kuelekea dabi. Leo timu hiyo hiyo KMC wamefunga kamera kwa sababu yao. Leo timu hiyo hiyo ndio wametupeleka Guantanamo kwenye vyumba vyetu, mmetobolewa matobo kuingiza mabomba ili wachezaji wetu wazulike. Kamati haijaangalia kwa sababu gani wachezaji katika milioni 22 na hela ya kutoingia vyumbani imo. Kwa hiyo alitaka timu yetu ingie vyumbani, wachezaji wetu wazulike, tufungwe, waandike mabango tumefungwa mara 7. Kamati ya masaa 72 na ile timu lao hilo.
Kamati ya masaa 72.
Na hiyo timu na waamuzi lao hiyo. Tuna maana gani tucheze ligi?
Kumbe kuna vinasaba.
Ondoa ligi timu, tutafuteni ligi nyingine tukacheze. Kama Al Hilal Omdurman wanacheza Burundi, tafuteni Zambia tukacheze kwa mwamba wa Lusaka.
Rwanda. Burundi.
Tutaenda kucheza.
Umedhamiria kumbe wana.
Kwa sababu gani? Inaonekana kuna watu wanapangwa. Tumefungwa goli la offside na Pacome. Refa kaenda kati, sio hatujafungwa. Kwa nini goli letu zuri wakatae? Tuna maana gani tucheze? Tuna maana gani tucheze? Ulikuwa una sifa na sifa yako ipo. Ondoa hawa wadudu hawa. Ondoa hawa watu, ondoa watu, ondoa watu. Ondoa hawa watu waliokuwa nyuma ya watu. Hawaongozi mpira hawa, wanaongoza watu ambao wanawatumikia. Kawatumikia kwenye mambo mengine, sio kwenye mpira wetu wa Tanzania. Tumesikitishwa sana kwa hili. Haiwezekani wengine wapewe adhabu wengine wasipewe. Makosa mawili hayo ya timu hiyo hiyo. Kosa la Diarra mechi ya Mtibwa, nenda ka view, nani ka review tena angalia. Kosa la Ibrahim Bacca zidi ya Alimsengi ya JKT Tanzania.
Lakini watu wameenda mbali zaidi na kusema kama itampendeza basi arejee kwenye kauli yake ambayo aliizungumza tangu hapo awali ya kwamba kama mwamuzi asipotendea haki katika dabi hii basi jela itamuhusu.
Sheria ipo ya sheria 17 ya mpira na vifungu vyake vya mtu apewe adhabu gani. Kuna vya kufutwa, kuna vya kusimamishwa na kuna faini. Sheria ya jela kwenye mpira mimi sijaiona. Aliongea siasa. Wallace Karia asituongelee siasa kwenye mpira. Anapoteza. Haki ya Mungu nakwambia anapoteza. Anaongea siasa. Watu wako serious tunaongea siasa. Zungumza vitu vya mpira Wallace. Mimi katika watu ambao muumini wako na mimi ni mtu ambaye naamini unachokifanya. Wallace Karia, rais wa TFF. Mimi naweza nikawa namba 1 au namba 2. Lakini unapoenda unaenda kwenye siasa unapotea. Ndio maana hata wale kamati unazochagua zinaenda kisiasa. Zinatoa maamuzi ya ovyo. Fukuza hiyo kamati ya masaa 72. Fungia huyo Kasimu Mpanga.
Lakini inaonekana Young Africans akiongea TFF wanalichukulia serious. Simba wakiongea
Ndio timu yao. Ndio maana nakwambia kuna watu wanapangiwa kitu gani wafanye. Sasa sisi tuko kwenye ligi tunafanya nini kama wanapangiwa? Wao wanapangiwa fanyeni hivi na hivi, kwa nini sisi tuwepo kwenye hii ligi? Watutoe, tutafute ligi nyingine tukacheze. Si timu yetu big club kubwa. Tukienda Zambia tutapata heshima kuliko hata Zesco. Tukienda Zambia tutapata heshima kuliko Zanaco. Tukienda Zambia tutapata heshima kuliko Power Dynamo. Tukacheza Zambia nyumbani kwa Mwamba Lusaka.
Simba Sports.
Tuwaachie ligi yao ya uchama na ubabaishaji, waendeshe wenyewe kutokana na rangi zao. Labda si wanatuona hatuna thamani, kwa sababu haiwezekani si magoli mangapi, si mechi tunafungwa. Kayoko mwamuzi, Kibu anakatwa kwenye penalty box, si chini mara tatu, refa anakataa. Tuna maana gani ya kucheza hiyo ligi? Tuna faida gani ya kucheza hiyo ligi? Kuna watu wamepangwa wafanye vile wanavyotaka wao. Kwa nini sisi tuwepo kwenye hii ligi?
Leo washabiki wa Simba ndo mashabiki ambao wana heshima kwenye nchi hii kwenye mpira kuliko mshabiki yoyote. Ndio maana hili hata CAF waliliona. Klabu gani ambayo mashabiki wake wanatunzwa ya mashabiki bora? Wengine nani? Si takataka. Kwa nini watu heshimu mashabiki? Wanatuumiza kwa sababu ya hivi vikamati vidogo vidogo. Wale si mwaka wa mwisho unaenda na kushinda. Rekebisha, fukuza hii kamati ya masaa 72, fungia Kasimu Mpanga akapange matokeo nyumbani kwake na familia. Ondoa Kasimu Mpanga, ondoa waamuzi uchwala, bora tuwe na waamuzi 10 kuliko kuwa na waamuzi rundo hawana faida.